Mpenzi mtazamaji wa Masasi One Online TV, hapa nipo stendi kuu ya mabasi Masasi. Haya, hapa nilipo ni stendi kabisa kuu ya mabasi. Lango ambalo unaliona ndio magari yanatokea, na upande wa pili kule ndio magari yanakoingilia na vyombo vingine vyote vya usafiri. Lengo kuu la kuja hapa bwana, kuna maswali mawili matatu nataka nipige story na maafisa wasafirishaji wa mji wa Masasi sasa wanaopaki ndani ya stendi, changamoto zipi wanazipitia wao, kama wana maoni gani au wana mchango gani kwenye jamii yetu. Najua maafisa usafirishaji bwana ndo wanatusaidia sisi abiria pamoja na raia wa Masasi kuhakikisha shughuli zetu zinakuwa nyepesi kwenye harakati za utafutaji. Nikukaribishe tu kwenye kipindi chetu pendwa cha Masasi One Online TV, na usisahau kipindi kimepewa shavu na la nguvu kabisa na Masasi Gas Point ya bwana, wanajishughulisha na kuuza gesi, lakini pia vifuri vya gesi. Wanapatikana Masasi Mbovu, mkabala kabisa na fremu za Malindi. Ukifika pale unapata gesi safi yenye uhakika na usalama kabisa kwa ajili ya matumizi ya majumbani, mahotelini, lakini pia na mashuleni. Wewe wapigie kwa simu namba 0626669696 kwa huduma bora za gesi, wapigie hao. Lakini wacha nipige story na wanangu wa bodaboda ya na bajaji. Karibu ndugu yangu hapa, nataka kwanza aitambulishe, mumfahamu ni nani na kwa nini nimeanza na yeye. Bwana, karibu. Kwa majina?
Asante. Kwa jina naitwa John Mpunga.
Salamu.
Jina maarufu ni Mlokole.
Mlokole.
Yeah, niko basi stand kama ni mwenyekiti wa Master Boda.
Master Boda. Yeah. Master Boda ni nini hasa? Watu wanatamani kujua Master Boda ni nini.
Okay, Master Boda ni yani ni umoja wa bodaboda kwa Masasi stand.
Kwa Masasi Stand ni wa Masasi Stand peke yake.
Yeah. Yeah, ni stand.
Na kwa nini mlifikiria nini kuanzisha huu umoja wenu?
Tulianzisha umoja kwa sababu kwanza ni tutakuwa tunasaidiana mambo mbalimbali, hususan kwamba mtu anapotokea labda artist ameumwa au anapopata tatizo lolote, maanake umoja unakuwa unasaidia, tunafanya mtaratibu wa mchango wa kumwezesha yule mwenzetu ambapo ampata tatizo labda artist amepata ajali au anaugua. Yeah.
Na toka mmeanzisha huu umoja wenu mpaka sasa mna muda gani?
Tangia tumeanzisha umoja artist sasa hivi tuna miezi 3. Yeah.
Atuambie sasa, kwenye tunaamini kwenye kila jambo lina mafanikio yake na changamoto na hasara. Kwa kuanzia na mafanikio, mafanikio gani ambayo mmeona? Kuna taswira wakati mnaanzisha umoja wenu kwamba tunataka tufike sehemu fulani. Je, mnaona mnaenda huko mnakotarajia au bado?
Yeah, tunashukuru Mungu kwa mwitikio wa watu. Tumeshaanza kuona kwamba kuna sehemu ambayo tumetoka pazuri na pia tuna sehemu ambapo tunatarajia kwenda sehemu nzuri, kwa sababu wengi wameitika na tayari wanajitoa kwa nguvu zao na mali zao pia. Yeah.
Twende sasa, changamoto gani ambazo mpaka saizi mmefikia?
Changamoto ambazo mpaka sasa hivi tumepitia ni kwamba kwanza, jambo la kwanza tulikuwa tumeorganize kwamba tuwe na utambulisho kwa kila mmoja moja, sawa, humu ndani at least kwamba ni dereva bajaji au guta au pikipiki, maana yake kwamba tuwe na utambulisho wa kila dereva, na pia utambulisho maana yake kwamba kila pikipiki au bajaji maana yake iwe na namba, sawa. Zile namba maana yake zinasaidia kitu cha kwanza kwamba kumfanya abiria anapotoka mikoani kuingia basi stand Masasi, kwamba anapochukua chombo ambacho kina namba, maana yake tayari kwamba kwanza anasafiri salama, kwa sababu inapotokea changamoto zote barabarani at least kudondoka, maana yake bodaboda wengi utakuta sometimes hawana leseni, hawana vigezo vyovyote vya udereva, maana yake anapomdondosha abiria tayari kwanza anaona kwamba ni changamoto kwake, anamkimbia abiria. Na isitoshe kwamba pia hata anapopanda bajaji ambayo ina namba, maana yake tayari kwamba abiria anaposahau mzigo wake kwenye bajaji, tayari kwamba bajaji kama amechukua bajaji ambayo ina namba, tayari itakuwa inamsaidia kwamba kufahamu kwamba bajaji gani ambayo alikuwa amechukua kuliko kuisoma namba ya pikipiki ya nyuma au namba ya bajaji ya nyuma. Ila namba ya mbele maana yake tayari kwamba inamsaidia kwamba nilipanda bajaji namba fulani na nilipanda pikipiki namba fulani. Kwa hiyo hiyo pia inamsaidia kwa abiria.
Kuna bodaboda unakuta kuna zile changamoto kwamba abiria wengi wanakuwa wanalalamika kwamba wakifika stendi anaweza akataka eneo fulani kwa sababu ni mgeni akazungushwa hapa hivi akatozwa nauli kubwa, lakini sasa eneo la kwenda kwa 1000 nauli inakuwa zinapanda.
Ndio.
Kwa nyinyi kama nyinyi sasa kwenye kikundi chenu mmeweka sheria gani kwa yule ambaye mnambaini na matukio ambayo si mazuri, mienendo yake labda dereva fulani sio mzuri, kwa ama kikundi mnachukua hatua gani?
Okay, yule manake kwamba tunapobaini hivyo analetwa kwangu kama mwenyekiti, nadhani namchukulia hatua. Kwanza namuonya, at least namuonya kama mara tatu. Asipokuwa amebadilika tabia, manake namnyang'anya kitambulisho na pia namuondoa kwenye maeneo ya stendi, kwa sababu analeta sifa mbaya kwa maeneo ya stendi, manake hahitaji umoja tena.
Okay, sawa. Neno moja basi kwa wananchi ambao wanakusikiliza kabla sijaendelea kupiga story na madereva wengine kama mwenyekiti.
Sawa. Ninachoomba ni kwamba wananchi au abiria wanapokuja kutoka wilayani au mikoani, wanapokuja Masasi stendi, wanaposhuka, manake naomba kwamba wachukue chombo cha moto ambacho kina namba. Kama ni pikipiki iwe na namba, na kama ni bajaji iwe na namba, hata kama ni guta pia iwe na namba, ili kwamba aweze kusafiri salama. Manake kwamba hata kama maongezeko ya bei, Maana yake tayari kwamba yeye itakuwa inamsaidia, hataweza kuongeza bei pale sehemu ambapo inahitajika kupanda pikipiki kwa shilingi 1000, maana yake ataenda kwa shilingi 1000. Pale anapopanda pikipiki kwa shilingi 7000, maana yake atakuwa anaenda kwa shilingi 7000 halali. Lakini anapopanda pikipiki ambayo haina namba, tayari kwamba yeye kwanza itakuwa hana msaada. Ya hivyo nilikuwa naomba hivi kwamba wengi waje kupanda pikipiki ambazo zina namba, zitakuwa zina support, zinawasaidia sana.
Sasa mwenyekiti, kwa mfano kuna mtu leo abiria amepata changamoto na anabahatika kuona hii interview ambayo tunaifanya hapa, namna gani anaweza akafikia uongozi wa Master Boda?
Ndio.
Kwa namna gani sasa ashapata changamoto kutoka kwa mtu wenu mmoja, anatamani amepata namba anayo, lakini hajui wapi anaweza akawasilisha malalamiko yake.
Ndio. Anapofika basi stand, manake pale kwanza getini kuna askari, sawa, manake cha kwanza anaweza kaenda kuripoti pale, na then pale kwa sababu nafahamika kama ni mwenyekiti, manake tayari kwamba yeye anaweza akanipa taarifa kwamba kuna mwenyekiti, kwa sababu namba zangu za simu pia hata askari wanafahamu, wanazo. Kwa hiyo wanaweza wakanipigia simu au watanipa taarifa na then nitakuja. Lakini wakati huo pia tuna process za kuweka ofisi hapa pa stand, ili kwamba muda wote niwe napatikana patikana hapa. Lakini hata hivyo kuna namba za simu pia ambazo naweza nikazitoa hapa zikaweza kuwapa support wao.
Mwenyekiti, naamini mkianzisha umoja ama kikundi ni fursa mojawapo. Kikundi chenu je, mmesajili na kinaweza kukopesheka? Kwa sababu naamini boda wengi ni vijana. Je, kinaweza kukopesheka? Tayari tushakisajili au tupo kwenye mchakato?
Sasa hivi tupo kwenye mchakato kwa sababu na ndo at least kwamba tumeanza miezi mitatu sasa ya nyuma. Kwa hiyo tupo katika utaratibu wa kwanza kuwa na ofisi kabisa na then tuingie kwenye usajili.
Okay.
Yeah.
Basi mimi nashukuru.
Asante sana kiongozi.
Aha, okay, naitwa Shazili Mwatuka, dereva bodaboda hapa stendi.
Hapa stendi. Niambie, ukiwa kama dereva boda boda hapa stendi, kazi ya ipi sana sana unakutana nayo?
Changamoto ambayo tunakutana nayo hapa kwa ishu ya usafirishaji, vikwazo vingi ambavyo tunakutana navyo hapa ni changamoto ya maelewano kati ya abiria, sawa, pamoja na dereva. Changamoto unakuta mteja unamwambia bei husika, sawa, Unajua hii chombo ni makubaliano. Kama unavyojua kuna safari ambazo unaenda bodaboda ni shilingi 1000, lakini kuna safari ambazo unaenda bodaboda, umeelewa? Hata kama wewe mwenyewe abiria uliomchukua, sawa, unajua kabisa kwamba hapa huyu kutokana na changamoto ya barabara inabidi mlipe shilingi 2000. Kwa hiyo ninachoomba kuwa hata pia hawa wateja wetu tunavyowachukua waendane na mazingira sehemu ambayo wanayoenda, kwa sababu na sisi hiki ni chombo, sawa, Tunatumia gharama za kurekebisha chombo na mafuta. Kwa hiyo tunavyoenda sehemu ambazo tata, angalau ikizidi shilingi 1500 nao pia waone kwamba da isee ni kweli kutokana na huko nilikomleta, basi shilingi 1500 nalipa au shilingi 2000 nalipa.
Kuna madereva sio hapa stendi, kwa sababu tunaamini madereva stendi mnafuata sheria. Wao hawafuati sheria, wameng'oa hizi site mila, neno moja kwao.
Neno moja kwao kwanza, sio katika taratibu wa kiusalama, sawa, Unavyoendesha chombo hakina setimila, hiyo inahatarisha maisha yako kuanzia we dereva pamoja na abiria ambao unamchukua. Kwa hiyo ninachoshauri madereva wenzangu, tufuate taratibu na sheria za barabarani, ikiwemo chombo chetu pia kukiweka katika mazingira yaliyokuwa salama, ikiwemo na helmet pamoja na hizo setimila.
Asante sana.
Kwa majina ninaitwa Shangwe Omari Manzi, lakini maarufu sana ninaitwa Shangwe dereva bajaji Masasi.
Shangwe dereva bajaji Masasi ni maarufu kweli. Bwana, kwanza kuna vitu viwili nataka nijue tofauti wake ukoje. Wabajaji nyinyi ni madereva, ila wale wanaendesha pikipiki mnawaita bodaboda. Hivi bodaboda ni kile chombo au yule mtu?
Ndio. Hapana, bodaboda ni chombo.
Mchombo. Kwa sio yule mtu.
Kwa sababu sio mtu, kwa sababu bodaboda ina maana inaenda sana boda.
Kwa hiyo boda.
Ndio maana kuita bodaboda. Yaani hizi zinasafirisha sana watu wa kwenda boda.
Bwana, mimi nilikuwa sijui, nilikuwa najua bodaboda hii ni kwa majina fulani, kumbe boda hii imetokana na neno boda, kusafisha watu kwa umbali mrefu. Bwana, ila sasa tunaona bodaboda siku hizi naona kama zimebadilika utaratibu, hazisafishi sasa watu umbali mrefu sana. Hapa zipo nyingi zinapiga ruti za hapa mjini. Kuna haja ya kubadilisha jina?
Hapana, haiwezi kubadilisha jina kwa sababu tayari wameshajiwekea hiyo ni big name. Yaani jina kubwa.
Bwana, mimi namaliza interview namna hiyo na maafisa wasafirishaji kutoka stendi kuu kabisa ya mabasi hapa Masasi, wilayani Masasi. Sina la ziada, lakini kukumbusha tu kwamba kipindi hiki kimekujia wewe Kwa udhamini mkubwa kabisa wa Masasi Gas Point ambao wanapatikana pale Masasi Mbovu, mkabala kabisa na frame za Malindi. Ukifika pale bwana, unajipatia huduma nzuri tu. Na uzuri hawa bwana, sio wanakupa huduma tu, wanakupa pia na elimu nzuri juu ya matumizi salama na sahihi ya gesi. So kama uko mkazi wa Masasi, wewe fanya kuwapigia 0626969696 upate huduma nzuri ya gesi kutoka kwao na vipuri vyake. Lakini pia bila kusahau, ukilipia gesi wanakuletea mpaka jikoni kwako. Mimi naitwa Muska Mbona na hii Masasi One Online TV.